Seneta wa Makueni Dan Maanzo amemshambulia vikali Rais William Ruto akisema kuwa ameshindwa kukabiliana na visa vya utekaji nyara, mauaji na kutoweka kwa vijana humu nchini. Maanzo alisema familia nyingi bado zinatafuta haki kwa wapendwa wao waliopotea au hata kuuawa, akidai kuwa serikali imepuuzilia kilio cha wananchi. Aidha, seneta huyo alitoa wito kwa wananchi kushiriki maandamano ya amani na kuhakikisha wanathibitisha taarifa zao za usajili wa wapiga kura mapema. Huku Maanzo pia aliwatetea viongozi wa upinzani akisema wana uwezo wa kuiongoza taifa na kuleta mabadiliko yanayohitajika.
Hiyo makosa ni kwa Ruto na serikali yake, na wamekubali na wakasema watafidia, lakini watu wamesema wanataka haki kwanza. Wanataka hula mtu aliua Rex Masai ashikwe kwanza, apelekwe kotini, ndio sasa ukitaka kuleta pesa lete ya kusema pole. Wamama wamehangaika, Wakenya wamehangaika. Kuna haja gani ya kutengeneza manyumba kama umeua wale watalala kwa nyumba? Kuna haja gani ya kutengeneza barabara kama umeua wale wataitumia? Kuna haja gani kama wewe kazi yako tu ni kuua bila kujali? Hata Mungu mwenyewe hawezi kubali. Hadi asiende, hadi asiende ndio aweze kwenda. Bado kura inaandikishwa. Kuna watu hawakuandikisha kura na wengine hawakuangalia kura, wengine hawakuangalia kura, wengine wamehamishwa. Unaenda kupiga kura, unaambiwa wewe uko Kilifi. Siku hiyo Mombasa hakuna. Na kama kura yako imehamishwa Kilifi, itapigwa huko. Kwa hivyo IEBC wametangaza, ukipata nafasi angalia kwa simu yako kama bado uko kwa kituo yako. Wale wamebaki, tafadhali tuchukue kura. Tukichukua kura tutaweza kupeleka Kasongo nyumbani. Kalonzo yuko tayari. Hii ni wakati wake. Serikali ambayo inahitajika inatakikana kama ile ya Kibaki, serikali ya mzee, serikali ya mzazi, mtu ambaye anaelewa nchi, mtu ambaye anaelewa na wananchi. Chunga watoto, kuna watu wanaiba watoto, na ile shirika ya serikali ambayo inafaa kuhudumia hayo maneno, watu wamezubaa. Hata mtoto akiibiwa hawasaidii kutafuta mtoto yuko wapi. Kwa hivyo ni watoto wengi sana ambao wameibiwa sasa, maelfu ya watoto, na wazazi hawajui wako wapi. Mtoto ambaye akienda sasa anasahau baba alikuwa anaitwa nani, mama ni nani, kwao ni wapi, akumbuki. Na hakuna kitu inahangaisha mzazi kama hiyo.